Wapi nitapata sadaka? Umekuwa na ile kidogo umetoka nacho nyumbani, unauliza nimba ni sadaka ile ndatiyana na kinduki. Maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Methali, Methali 10 mstari wa 4, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wa aliye na bidii utatajirisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Unatenda mambo yako aje kama mpendwa? Siku ya leo ambapo umeingia kwa ibada ya Youth Region, unajiuliza sindi zinangoreki. Biblia inatuambia kwamba atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini. Yaani ile mkono ya uchoyo uko nayo, unajiuliza nikitoa hii nitabaki na nini? Nyumbani huko nitaacha watoto nini? Hiyo ni mkono ulegevu. Unaamini Mwenyezi Mungu anatenda kwa kila jambo. Wakati ulitoka nyumbani, utulivu ukasema Mungu, naondoka nenda kanisani, naye akakuongoza ukafika kanisani. Usifadhaike moyoni mwako, ujiulize ni kwa nini, nitatoa nini, nitakula nini? Ile kidogo Mungu amekupatia siku ya leo ndiyo atakuwezesha maisha yako utawale zaidi. Bwana asifiwe.
Amen.
Majaribu yamekuwa sehemu ya maisha yangu, e Bwana nisaidie.
Nitie nguvu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiangalia mstari wa 5 inatuambia akusanyaye wakati wa heri ni mwema mwenye hekima, bali asingiziaye wakati wa mavuno ni mwana mwenye kuaibisha. Bwana asifiwe. Yes, kwenye kutoa sadaka. Mimi namaliza yangu. Natoa sadaka. Wimbo wa sadaka.